Siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningetaka tu kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweza na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo tunaletewa na mtumishi wake ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani, ili tukaweza na kupokea hizo baraka hata kabla ya kufika kanisani. Karibuni.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa sababu ya kunipatia nafasi hii niweze kushiriki nawe neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Ikiwa ni matumaini yangu ya kwamba mahali ulipo unanipata vizuri na vile vile umeweza kutulia ndiposa tukabarikiwe kwa pamoja. Na siku hii ya leo napoenda kuanzisha mipango yetu kwa njia pia ya kufanya ibada zetu za asubuhi, ndiposa tukaweze kuelekea katika nyumba za kuabudu. Hivyo basi ningeomba tukaweze kushiriki kwa pamoja kwenye chakula hiki ambacho ni chakula cha kiroho, na ningependa tukaweze kutafuta ushirika mwema na Mungu kupitia madhabahu ya mioyo yetu. Kwa hivyo ningependa kabla sijaanza tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako takatifu ambalo litatuelekeza na litatufundisha mapenzi yako Bwana. Hivyo ninaomba ukapate kunena nasi na ukatubariki, na ili mfalme wa ajabu tukatimize mapenzi yako asubuhi ya leo. Baba, wengine wanajiandaa kwenda kanisani, Baba, katika ibada za kwanza, na waombea kwako pia ukawatangulie, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Pendwa mtazamaji, ningependa tuweze kuangalia the altar of our heart, the altar of our heart. Na ninapoanzia kwa ili jambo altar, madhabahu ni nini? Maana madhabahu tumeyaona pia katika Biblia yakitajwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 na mstari ule wa 22 utaona neno madhabahu pale katika ibada iliyokuwa inafanywa pale. Naona ya kwamba kuna madhabahu ambayo tunaiona pale, na katika yale madhabahu yalikuwa na maandishi ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Vile vile unapoingia katika kitabu cha Waamuzi ama ukipenda Judges chapter number 6 and verse number 25, tunaona pia Mungu pale akiongea na Gideoni ili akaweze kutia down ama kuharibu madhabahu ya baba yake na madhabahu pia ya Baal ama ya Baali ambayo ni miungu ya kigeni. Na katika hayo mambo yote tunaona ya kwamba madhabahu hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamekita mizizi na yakafanyika, yakawa yanafanyika ama yakawa yana nguvu za aina fulani. Ukiangalia kwenye mlango wa 12 wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, vile vile tunaona pale ushauri wa wana wa Israeli mahali ambapo wataenda kumiliki. Tunaona ya kwamba wakiambiwa so that they can possess that land, they have to destroy those altars ambazo baba zao walikuwa their forefathers walikuwa wakiabudia. Na hivyo siku hii ya leo ninaponenea habari ya madhabahu ya mioyo yetu, kuna mambo ambayo ni vizuri tuweze kujua ya kwamba haya madhabahu Kwa nini yanajengeka na kwa nini tunayafanya? Madhabahu haya tunayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Najua ya kwamba madhabahu hii ama madhabahu haya ya Mwenyezi Mungu yako na sheria zake, na unapochezea haya madhabahu ya Mungu, jua ya kwamba yana hatari zake. Najua ya kwamba madhabahu haya hayawezi yakanena baraka katika maisha yako kama hujayatoa yale ambayo labda yalikuwa yamekita mizizi pale. Na ndiyo maana unaona Gideoni, kwa sababu kwenye kile kitabu cha Waamuzi ama Judges, ukiangalia verse number 25 au 24, verse 24, unaona ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako kwa ajili ya kutakasa yale madhabahu, kwa sababu baba yao aliishi katika, waliabudu miungu ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na tunaona ya kwamba ili yale madhabahu yaweze kuwa na nguvu na yanene utukufu wake Mwenyezi Mungu, anaambiwa ya kwamba anapewa amri na sheria vile ambavyo ataweza kuyafanya yale madhabahu yawe effective katika ufalme wa Mungu. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, baada ya Gideoni kuyajenga yale madhabahu, kumbuka ya kwamba haya ni maandalizi ya kwenda katika vita, ili wakaonyeshe ukuu wa Mungu, na hawawezi wakashinda katikati yao ikiwa kuna mambo ambayo hayapendezi katika ama hayazingatii mapenzi ya Mungu. Tunaona ya kwamba akaambiwa chukua ng'ombe wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali. Na akaambiwa pia aliyo nayo baba yako. Nimetangulia kusema ni madhabahu ya mioyo. Wakati ambapo tunajisongeza mbele zake Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza tujue ya kwamba madhabahu na nguvu za kwanza za kukaribia Mwenyezi Mungu zinatoka katika mioyo yetu, na ni vizuri tuweze kufunja mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na tuweze kujenga mambo mapya. Na ndiyo maana tunaona Gideoni akiangizwa kuvunja agano, ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa za miungu ya kigeni, miungu ya Baali, madhabahu ya Baali ambayo ilikuwa inafanya ibada zingine kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba ameambiwa ukaikata Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Ningependa tukaweze kuangalia madhabahu haya ambayo tunayajenga ama tunaharibu na kuyajenga mengine katika mioyo yetu ili Bwana aweze kutukubali. Maana ikiwa madhabahu imejengwa mambo mengine kinyume na Mungu, basi yale ambayo yamejengwa, maana Mungu ni mtakatifu, hataweza kukaribia pale. Na siku ya leo, jambo la kwanza, kumjengea Mungu madhabahu ambayo yanampendeza, be transparent. Kuwa mkweli. Mungu akuangalie, aone ya kwamba ni wewe na umejengwa katika misingi yake, na ni wewe ambaye unamtegemea peke yake. Usilete miungu ya kigeni. Tunaona ya kwamba katika Mambo ya Walawi mlango wa 10 na mstari wa kwanza, walioleta moto wa kigeni katika madhabahu ya Mungu, wana wa Abihu walikufa. Na vile vile kuna hatari kujitoa kwa Mungu na ama kuwa kwa Mungu na vile vile unafanya mambo mengine. Mungu anataka uwe transparent. Na ndio maana ukiangalia Psalms 139 verse 23 and 24 inasema, search me God and know my heart, test me and know my anxious thoughts. Chunguza moyo wangu Bwana, ili aone kama yale ambayo yako pale yamejengwa ndani ya uweza wake. Number 2, follow God's instruction. Madhabahu yako na sheria zake, na ni lazima ufuate sheria za yale madhabahu. Maana ikiwa unataka kupendeza mbele za Bwana, lazima ujenge madhabahu yako ama ufuate maagizo yake Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu anasema fanya hivi, lazima ufanye hivi. Ikiwa Mungu anakuagiza kumtolea sadaka, kumtolea fungu za kumi, lazima ufuate sheria za yale madhabahu ili aweze kukubariki. Number 3, amini miujiza yake Mwenyezi Mungu. Amini ya kwamba anaweza wa kufanya mambo ya kiajabu. Amini ya kwamba anaweza wa kukutendea yaliyo mema. Amini ya kwamba anaweza wa kukufikishia ama wa kutendea yale ambayo unaona ya kwamba haiwezekani kwako. Believe in miracles. Jua ya kwamba kuna wengine ambao walimtegemea na wakaweza kupata ushindi. Na jambo la mwisho, muamini yeye. Trust in God. Trust in God. Najua ya kwamba unapomwamini basi ataweza kukuinua na yale madhabahu yataweza kuwa effective, yataweza kuwa na nguvu katika maisha yako. Hivyo basi Bwana atubariki na alibariki neno lake na kuongoze ili kufikia mahali ambapo anataka ukaweze kuwa. Hivyo basi ishi katika mapenzi ya Mungu na utaona mafanikio na majibu ya mioyo ama ya moyo wako. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya upendo na baraka zako. Baba, madhabahu yaliyojengwa imani tukikuelekea, Baba, yale madhabahu yananena baraka katika maisha yetu. Tunapoyaondoa yale mambo mabaya na kuweka mambo ambayo ni mazuri kwetu, Baba, utafanikisha maisha yetu na utatukubali, na hivyo utatupokea, na yote tuyaombayo tutayapata kwako. Zaidi ya yote utatuinua na jina lako litazidi kutukuka. Hivyo tubariki, bariki mtazamaji na umbariki runinga hii, na siku ya leo wengi wataenda katika ibada zao kule makanisani.
Tuomba kwako Bwana, neema na baraka zako Mfalme zikawafikie na zikawe pamoja nao katika yote. Baba, mbariki mtazamaji na umuinue, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba.
Kwa leo ni kweli tumeweza na kufundishwa fundisho ambalo siwezi nikasema tu ni rahisi sana, lakini ukiweza na kuendelea na kulitafakari na kuweka hayo yote ambayo tumeweza na kufundishwa katika moyo wako, kweli utaweza na kuwa umesaidika. Maana kwa siku ya leo tumeweza na kuona na kujua ya kwamba kuna hadhari, yani kuchezea madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Na tumeweza na kufundishwa na kuona ya kwamba ili ukaweze na kumjengea Mungu mwenyewe madhabahu yake, unafaa kuwa mkweli, sio mtu ambaye ni wa kuyumbayumba. Leo uko hapa, kesho kutwa uko kwingine. Kuwa ni mtu ambaye yani ni mkweli kutoka ndani yake, na ni mtu ambaye amesimamia huyo Mungu, sio mtu ambaye anaweza kuchanganya Mwenyezi Mungu na miungu mingine. Hakika itafikia wakati ambapo utaweza na kuona ya kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zimeweza na kufanya kazi, zimeweza na kushinda zile miungu zingine. Hivyo basi inafaa kwa wakati huu ambapo unajiandaa ili ukaweza na kuenda kanisani, ukijiandaa tu hivi na kufika kanisani, ujue ya kwamba kuna haja ya kuwa mkweli, kutetea hata madhabahu ya Mwenyezi Mungu na kuangalia usije ukayumbayumba. Uamini tu huyo Mwenyezi Mungu, usimchanganye na mengine, maana ukichanganya utaishia tu hapa hapa katikati. Siku hizi nasikia hata wanarika wanasema ya kwamba kitakuramba kama utaweza kujichanganya, maana ni wewe utaisha. Lakini inafaa tu tusimame imara na tuweze na kuona ya kwamba haifai kuchezea madhabahu ya Mwenyezi Mungu, kuchezea kazi yake. Hiyo hadhari tujue na tuone ni vipi tutaweza na kuendelea na kutetea na kusimama imara, ni kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Pastor, hakika tumeshukuru sana. Mwenyezi Mungu na akubariki. Umekuwa pamoja nasi hiyo wiki yote, ukawa unatufundisha, tukaweza na kuona maisha ya Ayubu yalikuwa namna gani, na hakika umetubariki sana. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na kwako mtazamaji wangu ninakushukuru tu. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuinua, maana umekuwa mfuasi wetu ambayo unafuatilia sana hiki kipindi, na wengine hata kutuma ujumbe na kusema vile ambavyo mmekuwa mkibarikiwa. Hakika huwa tunafurahia, hakika huwa tunaendelea na kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee na kuwafikia mahali popote pale mnahitaji nguvu zake. Wakati ambapo unaenda katika ibada, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.